Ukizoea kula vya wenzako na vyako lazima nani?
Viliwe.
Yaani ukitaka kula vya wenzako sana vyako vikiliwa usikasirike.
Kwa nini?
Kwa sababu gani? Yeye ameogopa kitu kimoja tu, ameogopa mbuzi. Ah, mbuzi yeye shida yao ni mbuzi.
Wewe uogopi mbuzi?
Na wale sio mbuzi, ni Yanga shabwege tu yule.
Kwani ni mahali pake pale? Ni mahali pake?
Ah, ni neno. Yaani ni shida Yanga tumewagundua kwamba udhaifu wao ni mbuzi. Si madhuri ya? Simba tulichukua redio tukaingiza sauti ya yani sauti ya mbuzi tukatoa kwenye kiroba. Tumefika pale tuka play. Me, me.
Waliogopa.
Pressure tayari. Kwa kiuhalisia Yanga hawana mashiko. Ni waeleze. Haji Manara aache kumtukana Wallace Karia. Wallace Karia anakosa neno kama hajui, na ndio maana hata mke wake Haji Manara alivyomuuliza ile swali aliongea nini? Waigizaji wanajua maana ile neno. Waigizaji wana uelezi mkubwa mno. Kwa hiyo Haji Manara akiongea vitu vingine asiwaingizie sanaa ya uigizaji. Abaki katika mchezo wake.
Amewatukana, amewadhalilisha waigizaji kwa madai yake.
Yaani kiuhalisia kwa alivyoongea yeye, ina maana yeye ametafsiri kwamba alivyosema aende wakacheze sinema, maana yake sinema ni dangulo. Kwa tafsiri yake yeye, ndio maana amewaka. Lakini mashabiki wa Yanga wengi kuwauliza hapa nini maana neno sinema? Watuambie kwenye comment.
Mchezo wa kuigiza.
Kwenye comment naomba kabisa watuambie kwamba nini maana neno sinema, nini maana yake? Ili baadaye watupe tafsiri sahihi, wasije tu wanafuata mikumbo au ule ni mchezo wa mamba. Hapana, kwa msafara wa mamba na kenge wamo, wasifuate mikumbo mashabiki wa Yanga. Hiyo dabi ipo. Haji Manara atapiga makelele wewe, mwisho siku lake litapasuka. Lakini viongozi wa Yanga hautamsikia Ali kama akiongea, hautamsikia engineer ataongea wala GSM. Na kama kufukuzwa, kama kujiuzulu, anatakiwa aanze kujiuzulu GSM, ajiuzulu engineer na ajiuzulu Ali Kamwe.
Kwa nini? Kwa nini? Kwani hawako sahihi?
Hawako sahihi ndio. Wallace Karia amesema, na ni kwa wako sahihi, kwa sababu wao kila siku wanakiuka kanuni zao, kanuni wanakiuka kanuni zao. Wameingia uwanjani wapita mlango wa nyuma. Ama anategemea nini? Kanuni ipo. Sasa lakini sasa okay, huo muda ambao umeenda muda sahihi. Kwa kila kitu kwao ni sio sahihi. Kwa ina maana Yanga, na ndio maana Wallace Karia mnielewa akasema waache kucheza mchezo maigizo, waende wakaigize. Huyu mwenyewe anaelewa shetani wa Yanga.
Kumuhusisha GSM na uongozi huoni kama ni tofauti? Kwa sababu GSM yeye ni mdhamini tu, lakini viongozi ni watu wengine. Kwa hiyo unaposema kwamba GSM wajiuzulu, unasema viongozi wajiuzulu, GSM yes ni mdhamini tu.
Sio mdhamini, yeye ndio bosi. Yule ni bosi bwana. Mkisema mdhamini maana yake nini? Aliyedhamini kaidhamini nani? Amedhamini nani kadhamini nani?
Ah, wewe ongea.
Singida Big Stars kawadhamini. Sawa, lakini pia Namungo kawadhamini. Yeye wale ndio wadhamini, yeye pale ndio kawadhamini, lakini Yanga ndio timu yake, yeye ndio bosi.
Bosi,